Mama Samia oye! Tumefurahi sana na ujio wako katika wilaya yetu ya Sengerema. Kwa ujumla wilaya yetu sisi tuko salama, salama kabisa. Hata matukio yaliyopo ni ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake iko vizuri. Mheshimiwa Waziri, mimi na uhakika katika jimbo hili la Sengerema na Buchosa, kwa maana halmashauri ya Sengerema na Buchosa, sisi ndio tulipata madarasa mengi. Hapo vipi? Kwa sababu tulipata hapa 129, Buchosa 128. Kwa hiyo tumepata mengi, na ndio maana natumia wasaa huu kuwakumbusha wananchi tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze wengi kuhesabiwa kwenye sensa. Siri kubwa ya kupata matokeo madarasa mengi kwa sababu takwimu zetu pia zilikuwa ziko vizuri. Kwa hiyo sensa inatusaidia katika kujua miradi ya maendeleo. Hata kwa upande wa umeme, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge atakuja kuelezea. Kwa hiyo tunashukuru sana, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi kwetu tunaona na upiga mwingi, tukikamilisha na hivyo 10 mambo yatakuwa bambam, na najua wakandarasi wako site, kazi inaendelea, utakuja kuyasema wewe mwenyewe. Nguzo za zege, najua mkandarasi alikuja akasema umeme unakatika katika pia, kwa sababu nature ya ardhi yetu kama unavyoiona nyingi ni naita nini ya mpunga, majaruba, si ndio? Kwa hiyo umeme kidogo, mvua ikinyesha kidogo, basi unakuta nguzo zinadondoka na mambo mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba priority, kwa maana tuwe wa kwanza ili tuweze kuwekewa zile nguzo za zege. Sengerema oye! Mheshimiwa mbunge, karibu ili uweze kuwasalimia wananchi hawa na uweze kuendelea.
Sengerema ni sehemu ya eneo ambalo lina matatizo makubwa ya ukatikaji wa umeme, na leo Mheshimiwa Waziri, umeona we mwenyewe kero ambayo ilikuwa inatokana na umeme kutokana na umeme kukatika kwa wananchi wa Sengerema. Lakini pamoja na mambo mengine, Sengerema, Mheshimiwa Waziri, tuna vitongoji zaidi ya 20 ambavyo viko kwenye mji huu wa Sengerema. Mheshimiwa Waziri, vitongoji hivi vinaonekana kama ni mjini lakini ni kijijini. Na bahati nzuri umetoka wewe mwenyewe eneo la Mwabayanda, umeona waya zimepita zinakwenda kijiweni, lakini hakuna umeme katika sehemu hiyo. Na kuna kijiji chetu kingine kinaitwa Kamwashi, hili eneo lote kwenda mnadani hapa hakuna umeme. Lakini hili eneo la Sengerema ni kubwa, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba tuna wateja zaidi ya 23,000, sawa sawa na mkoa wa Katavi, sawa sawa na mkoa wa Lindi. Sasa hili eneo ni kubwa, Mheshimiwa Waziri. Sasa ni vizuri sana uweze kutusaidia kuona namna gani utatusaidia tupate kanda, au ikiwezekana wenzetu wa Buchosa wapate meneja kule, ili hawa mameneja walioko hapa wawe na tija katika utendaji wao wa kazi. Jingine ambalo la mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba tunakuomba kama itakupendeza sana, tuna deni kubwa hapa ambalo lililisiwa kutoka mamlaka ya maji mkoa wa Mwanza, MWAWASA, wakati wanahudumia maji katika mji wa Sengerema. Hili deni la milioni 300 limekuwa linalipwa hili deni, lakini ukiweka na riba deni linarudi pale pale. Naomba hili deni sasa mdaiane mawaziri, yaani wewe waziri wa nishati umdai waziri wa nini? Wa maji. Alafu Sengerema iwe salama. Nafikiri ujio wako sasa leo hapa utatoa amri sasa umeme uache kukatwa. Wananchi hapa wamelipa umeme toka 2019 hawajaunganishiwa umeme. Sasa leo labda utapata majibu kutoka kwako. Asante Mheshimiwa Waziri, karibu uje uzungumze na hafla hii. Najua una safari ya kwenda Geita, muda wako ni mdogo. Asante sana wananchi. Sengerema oye! Wananchi, kazi mlionituma niipeleke bungeni, wizarani, waziri amesikia, kamaliza bunge, ziara yake ya kwanza Ukerewe, Bariadi, Sengerema, hivi anaelekea Geita. Mimi nimetimiza wajibu wangu, asanteni sana.
Sengerema oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kina mama oye! Kina baba hoye! Kina baba wameshinda, maana umetoka. Kwamba niyazungumze yale ambayo mengine ameyasema. La kwanza, uhakika wa umeme. Kuna kipindi hapa Sengerema Umeme ulikuwa unakatika zaidi ya mara 10 kwa siku. Shughuli zilikuwa zinaathirika, watu hawawezi kufanya shughuli zao za uchumi wala uzalishaji mali. Hali ilikuwa mbaya, vifaa vilikuwa vinaharibika ndani ya majumba na malalamiko yalikuwa mengi. Sasa sababu ilikuwa ni moja kubwa, ilikuwa ni uchakavu wa miundombinu, lakini pili, kukua kwa mahitaji, lakini tatu, sisi maka lazima tukiri udhaifu, hatukufanya kazi ya kupanua na kuboresha na kutengeneza miundombinu kuendana na mahitaji mapya na makubwa na yalokuwa ya Sengerema. Ilikuwa sababu. Sababu nyingine ilikuwa ni kwamba Sengerema inapata umeme kwa njia mbili, moja ya kutoka Mwanza, nyingine ya kutoka Geita. Maana ni kwamba moja ikipata shida, nyingine inafanya kazi, nyingine ikifanya kazi, nyingine inapumzika. Sasa kwa mara ya kwanza kutokana na ujenzi wa daraja lile, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, hii njia ya Mwanza ikafa. Kwa hiyo tunategemea njia moja tu ya kutoka Geita, na njia ile ya kutoka Geita umeme unaenda mahala pengi, ni njia ndefu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba umeme unakuja ukiwa umepoa, ukiwa umepotea, na kwa sababu njia ni ndefu, hata ndege akitua huko Geita kwenye nguzo moja, umeme unakatika Serengeti nzima, kwa sababu ile njia ni ya kilomita 1600, njia moja. Manake kakipande kadogo tu kakiharibika, mji mzima hauna umeme. Sasa kiufundi hiyo haitakiwi kwenye umeme. Kwenye umeme hizi njia zinapaswa kuwa fupi fupi, ili ikitokea hitilafu kwenye nguzo moja, nyumba zinazoathirika zinakuwa chache, sio mji mzima. Hiyo ilikuwa udhaifu kwa upande wetu sisi wa kiufundi. Sasa tulichofanya ni nini baada ya kubaini? Tumeanza kurekebisha hali hiyo kwa kuzikata hizi njia ziwe fupi fupi, ili tatizo likitokea linakuwa la sehemu chache, sio la mji mzima. Kwa hiyo tumeanza, na ndio maana mmeanza kuona nafuu. Maana tulilaumiwa sana, tulitukanwa sana, tulizomewa sana kuhusu umeme. Tukasema hatutatoka kwenye njia, lazima turekebishe hali iliyopo. Sisi ndio tumepewa dhamana na uwezo tunao. Kwa mtaona kwamba tumeanza kurekebisha na hali imetengemaa. Sasa hali imetengemaa, lakini haijafika pahala ambapo mimi binafsi na wenzangu wa TANESCO tuna furaha, kwa sababu bado njia tunayo moja. Sasa kuna namna mbili. Moja ni kurejesha tena ile njia ya Mwanza ili tuendelee kuwa katika hali ile kwamba tuna njia mbili, lakini daraja bado halijaisha. Kwa hiyo kuchukua njia ya Mwanza kutachukua muda mrefu, miaka miwili kuanzia sasa ndipo daraja litakuwa limeisha, nadhani 2024. Lakini njia nyingine ni kujenga laini ya pili kutoka Geita ambayo itakuwa fupi zaidi, itakuwa na vipande vifupi, ambayo itahakikisha umeme wa uhakika na mwingi hapa Sengerema. Hicho ndicho ambacho tumeamua kufanya. Sengerema itapata umeme mara 5 zaidi ya mahitaji yake ya sasa, na kazi hiyo itaisha mwezi wa 10. Mmenisikia? Naomba nirudie. Mimi ndio waziri mwenye dhamana, nimekuja mbele yenu kuwaambia kwamba pamoja na kwamba hali imetengemaa, lakini sisi tunataka hali iwe bora zaidi. Kwa mwezi wa 10 tutajenga laini ya pili ya kuleta umeme mwingine hapa Sengerema kutokea Geita. Lakini sio hivyo tu, pale daraja litakapokuwa limekamilika tutarejesha ile laini ya kutoka Mwanza ili tuwe na laini tatu, sababu safari hii haitapita tena chini ya maji, bali itapita kwenye daraja litakapokuwa limejengwa, na kazi hiyo inaweza kufanyika tu pale daraja litakapokuwa limeisha. Lakini zaidi ya hapo, tutajenga laini nyingine kubwa zaidi Ya kilovolt 220 ambayo itaenda kwenye migodi Nyanzaga na kwingineko na itafika hapa Sengerema. Kwa mustakabali wa Sengerema kwenye umeme kwa mwaka ujayo ni mzuri sana. Napenda niwashukuru kwa uvumilivu. Napenda niwape pole kwa kadhia iliyojitokeza hapa katikati kuhusu swala la umeme, lakini tumeboresha na tutaboresha zaidi. Sisi pia ni wanasiasa. Mwanasiasa anapenda sifa. Inawezekana hapendi kusifiwa, lakini anapenda apate heshima. Sawa? Na heshima ya mwanasiasa inaipataje? Kwa kuwa na mafanikio, si ndio? Katika nafasi aliyopewa, si ndio? Mbunge wenu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi akitembea barabarani akiwa na cheo tu, lakini hana heshima, kile cheo hakina maana. Uongo. Heshima inatokana na matokeo ya kazi. Kwa hiyo hata sisi tuliopewa kazi hizi tuna maslahi kwamba zifanikiwe. Sababu kuna dhana hapa kwamba hawatujali. Hapana, mimi mwenyewe nataka sifa pia, ndio? Na sifa inatokana na nini? Na kuondoa shida ya umeme Sengerema. Uongo? Kwa hiyo kazi hii tutaifanya. Sawa jamani? Sisi moyo. Kwa hilo nimelimaliza. Jambo jingine ni swala la umeme vijijini. Mheshimiwa mbunge amelizungumza. Moja ya wilaya zenye mafanikio makubwa katika kupeleka umeme vijijini ni wilaya hii ya Sengerema. Vimebaki vijiji 10 tu. Yaani huyu bwana amebakisha vijiji vichache kuliko hata mimi waziri mwenyewe wa umeme. Lakini mimi kule kwangu na vijiji vingi na ambavyo havijapata umeme vinazidi 10.